Katibu mkuu wa timu ya soka ya Yanga Boniface Mkwasa amewasisitiza wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuacha tabia ya kwenda na matokeo yao uwanjani na kuheshimu yale ambayo yanapatikana kwenye mechi husika. Mkwasa amesema tabia ya kwenda na matokeo uwanjani ndiyo husababisha mashabiki wa timu hiyo kuzimia au kuwazomea wachezaji pale matokeo yanapokuwa tofauti. Mbali na hilo, Mkwasa pia amewasisitiza mashabiki hao kuhakikisha wanaimarisha umoja na mshikamano walionao hivi sasa. Katibu huyo alitoa maagizo hayo wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la Yanga lililopo Mburahati Barafu jijini Dar es Salaam. Katika uzinduzi huo, Mkwasa aliongozana na mratibu wa matawi na wanachama wa Yanga Omari Kaya.
Tusiondoke na matokeo kama tunaenda kushinda. Matokeo yake pale mechi imebadilika, unaanza kupata pressure na kuletea stretch. Ukirudi nyumbani umeparalyze. Sasa Yanga haiwezi kufanya paralyze. Ni tujiweke sisi itakayotokea. Kama kuna kasoro zozote, uongozi wa klabu upo. Sisi ambao tuko karibu na timu tuko karibu, tuleteni ushauri wenu, tutaufanyia kazi. Na bahati nzuri sisi wengine tuletea sisi tutaambia hii sio ukweli, uko hapa. Kwa hiyo hakuna uongo uongo. Sasa niseme kama kuna lolote ambalo mtakaloliona kuhusiana na timu, tufikisheni ujumbe kwetu sisi, ili sisi kwa sababu tuko karibu na timu tuweze kujua ujumbe tuupeleke kivipi. Sasa niwaombe tena ndugu zanguni kwa ushirikiano ambao kusema kweli umeonyesha, na niseme tu kwamba na matawi mengine nafikiri ingekuwa vizuri wakaiga mfano kama wa Mburahati Barafu. Naamini katika muda sio mrefu tutapata maendeleo mazuri, na hata tukija tena pengine mwakani katika tawi kama hili tutakuta pengine kuna maendeleo mengine ambayo yameshafanyika. Na imani kubwa sana na viongozi, tumekuwa tukishirikiana katibu mara kwa mara. Of course kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vya kurekebisha kidogo. Ni vyema pia tukashirikiana kabla ya shughuli kama hii, ili tuangalie kama kuna uwezekano tukamleta mwenyekiti au makamu mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, ili waweze kuja mkawaona mkawafahamu, kwa sababu mwisho wa siku mtakutana nao kwenye uchaguzi. Sasa mkianza kufahamiana huku, mambo ya rushwa na nini yatakuwa hayapo. Sawa? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, tuzidishe mshikamano uliokuwepo, tushirikiane vizuri na mwenyekiti wa mtaa kwa sababu anatulinda, tushirikiane pia na mheshimiwa diwani, mwanamichezo mwenzetu. Lolote lile mtamuona, anaweza kwa serikali watatusaidia. Na sisi bila serikali hatuwezi tukaenda. Serikali bila sisi haiwezi kaenda. Lazima kuwepo na mshikamano na ushirikiano pamoja ili kuweza kusonga mbele. Yanga ikiwa na matatizo lazima yatafika mpaka juu. Tusifikiri kama tukigombana sisi hapa basi naishia hapa. Nchi nyingine inaweza katikisika kutokana na matatizo ambayo yako ndani ya Yanga. Sasa tujaribu kuweka umoja ili tuweze kupunguza haya matatizo, tujenge nchi yetu kama alivyosema mheshimiwa diwani. Hakuna siasa sasa hivi, hapa ni kazi tu. Kwa hiyo tupambane na kujenga taifa letu ili tuweze kuboresha timu yetu, tusonge mbele, tuwe wa kimataifa.